Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin. Wa Ismaila wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwwa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadih. Qul la as'alukum alayhi ajra in huwa illa dhikra lilalamin. Tunaondokea kwenye aya nambari 84 kwenye sura ya 6, Suratul An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia neema aliyomneemesha nayo kipenzi chake Ibrahim alayhi salam na machungu aliyopitia katika utekelezaji wa majukumu yake ya kazi ya utume. Allah anasema amemfariji kwa kumpa hiba ya kizazi chema. Wa wahabna lahu, tumempa hiba, tumemtunukia Ibrahim Ishaqa wa Yaqub, tumemtunukia Ishaqa na Yaqub. Kullan hadaina, wote walikuwa waongofu, tumewaongoza kwa kuwapa mwongozo wetu na wakaufanyia haki. Wa Nuhan hadaina min qabl, na Nuhu tulimpa hidaya kabla ya Ibrahim huko nyuma, na akaitendea kazi hidaya aliyopewa. Wa min dhurriyatihi, na katika kizazi cha Ibrahim, tunarudi kwa Ibrahim katika kizazi cha Ibrahim, Dauda wa Sulaimana, tumemtunukia Daudi na Suleiman. Wa Ayuba wa Yusufa, na Ayub na Yusuf. Wa Musa wa Harun, na Musa na Harun. Wote hawa ni katika descendants ya Ibrahim alayhi salam. Wakadhalika najzi almuhsinin, Ibrahim ni miongoni mwa waja wema wa Allah, na Allah amemtunukia neema hiyo ya kizazi chema. Anasema kama hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Anapofanya wema mja kwa Mola wake, basi na Mola naye humfanyia wema mja wake. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsanu, kwani kuna malipo ya wema kama si wema vile vile. Kwa hiyo Allah amemwekea jina zuri, kampa kizazi chema.
Wa Zakaria wa Yahya, na katika kizazi cha Ibrahim pia yumo Zakaria na Yahya. Wa Isa wa Ilyasa, na Isa na Ilyas. Kullum minas salihin, wote hawa ni watu wema. Wa Ismaila wa Ilyasa wa Yunusa wa Luta, na katika kizazi cha Ibrahim Ismail, Alyasa, Yunus na Lut. Wa kullan faddalna ala alalamin, wote tumewafadhilisha katika walimwengu wa zama zao. Wa min abaihim, na wazazi wa hawa waliotajwa. Wa dhurriyatihim, na watoto wa hawa waliotajwa pia walikuwa ni katika watu wema. Wa ikhwanihim, na ndugu zao waliofungamana nao pamoja. Wajtabainahum, na tuliwateua. Wahadainahum ila sirati mustaqim, na tukawaongoza kwenye njia iliyonyooka. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, huo ni uongofu wa Allah. Allah humuongoza kwa uongofu wake anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Walau ashraku, hata hawa wanaotajwa kuwa ni watukufu, kama nao wangelifanya upuuzi wa kushirikisha, la habita anhum ma kanu yaamalun, mazuri walioyafanya yote yangelipotea. Ni onyo kwa watu wa Maka wanajinasibisha na watu wema kama Ibrahim, wakati wao wameiacha njia yake ya tauhid, wanafanya ushirikina. Ndo wanaambiwa uhalisia wa Ibrahimu alikuwa ni nani, na kwa sababu ya wema aliyofanya kalipwa nini. Katika kizazi chake kuna watu watukufu kama hawa, walipewa uongofu wakautendea haki, wakaongoka kweli. Na kama na wao wangelifanya upuuzi kama unavyofanywa na watu hawa wa Maka, na wao wangelikasirikiwa vile vile na kazi zao njema zingelipotea. Ulaika alladhina atainahumul kitab, orodha ya watu waliotajwa hapa, hawa tuliwateremshia kitabu cha mwongozo. Walhukma, wakapewa na pawa, mamlaka ya uongozi, wakaongozana vizuri kwa mwongozo wa Allah. Wanubuwa, tuliwapa na utume, walikuwemo watu waliokuwa wanashushiwa wahi katika hao. Fa in yakfuru biha haulai, kama watu hawa wataikataa mila hiyo, dini hiyo. Humu siwamo humu watu wa kitabu, wana Waisraeli, wa Kristo, kama wao watakataa hii dini walioenda nayo watukufu waliotajwa hapa, faqad wakkalna biha qauman, tumewawakilisha kuichukua dini hiyo watu wengine, laisu biha bikafirin, wakipewa wao hawatoikufuru, wataitendea haki. Na ni kwa sababu hiyo kwenye taifa la Israeli wamepelekwa mitume wengi, ni hawa waliotajwa hapa. Wamepewa mwongozo wa haki kutoka kwa Mola Muumba na wakaufanyia kazi ipasavyo, lakini kutoka kwenye vizazi vya watu hao wametokea walioikufuru dini, wakaviharibu vitabu, wakawapinga mitume, wakenda tofauti na walivyoongozwa. Bimaana kizazi cha hao watu hawakushukuru neema waliopewa, wameikufuru. Sasa ndo Allah anasema kama wao wameikufuru hiyo neema, ameiondoa kwao walioikufuru, akaipeleka kwa taifa jingine, kwa watu wengine ambao wao watashukuru. Ulaika alladhina hada Allahu, hawa waliotajwa hapa ni watu ambao Allah kawaongoa, wamepewa uongofu na wakautendea haki. Fabihudahu muqtadi, basi na wewe Muhammad iga uongofu jinsi walivyoenda nao, na wewe iga, nenda na uongofu ambao umepewa. Kul, sema ewe Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, enyi watu wangu, munanipinga kwenye jambo ambalo ndani yake muna kheri yenu wenyewe.
Na jambo hili mie sijakutakeni ujira, labda kama kiingilio kimekuwa kikubwa mnashindwa kuingia, yani bure kuingia kwenye dini ya Allah. La as'alukum ajra, la as'alukum alayhi ajra, sijakutakeni malipo mimi ya kuingia kwenye dini. In huwa illa dhikra lilalamin, mawaidha ninayotoa kwenye kitabu nilichopewa ni ukumbusho tu kwa walimwengu, wajifahamu wao ni nani, hapa walipo ni wapi, wamekabiliwa na nini na wana jukumu lipi. Wafahamu tu nini kimewakabili huko mbele. Kwa hiyo dini ni mwenendo au mfumo wa maisha anaoridhia Allah Muumba. Watu wanatakiwa waishi kwa mwongozo huo, wakiukataa hawamdhuru yoyote, wanajidhuru wenyewe. Na dini haina kiingilio, haina gharama kwamba mtu labda kashindwa kukubali dini kwa sababu ya gharama zake. Haina gharama, sijui kwa nini mtu anaikataa. Kwa hiyo tunaondokea kwenye hiyo aya ya 84 hapo leo. Wa wahabna lahu, tumemtunukia Ibrahim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tumemtunukia Ibrahim Ishaqa na Yaqub. Tunu hii aliyopewa Ibrahim, majina mawili yaliyotajwa hapa, mmoja ni mtoto wake na mmoja ni mjukuu wake. Nabii Ibrahim amezaa watoto wawili kwa mama tofauti. Hapa katajwa Ishaqa ni mtoto wake wa pili kwa mke wake wa kwanza Sara, lakini Ishaqa ni mtoto wa pili kwa kuzaliwa. Kwanza alizaliwa Ismail kwa mke wake wa pili Hajar. Sasa Allah anawataja kwa mujibu wa ule mfungamano wao. Ishaqa ni mtoto wa pili, amempata Nabii Ibrahim kwa mke wake wa kwanza Sara, na Ishaqa baada ya kukua naye kaoa, kazaa watoto wengi Ishaqa, lakini katika watoto wake mmoja akawa mtume, ndo huyo Yakubu. Kwa hiyo Yakubu ni mtoto wa Ishaqa, mjukuu wa Ibrahim. Lakini mjukuu anakuwa ni mtoto wa mtu. Yani wewe ukipata mtoto aliyezaliwa na mwanao pia ni mwanao, mjukuu wako, kijukuu chako. Tena huenda kijukuu kikapendwa zaidi kuliko huyo mtoto mwenyewe. Akagombwa mtoto, kwa nini anambughudhi mjukuu? Unajua tena mzee kwa mjukuu. Kwa hiyo ni mjukuu Yakub kwa Nabii Ibrahim kwa kupitia mtoto wake wa pili Ishaq. Na kwa kupitia huyu Yakub nako kumetolewa mitume. Yakubu mwenyewe katika watoto wake wengi aliozaa, mmoja ni mtume ambaye ni Yusuf ibnu Yaqub. Na katika kizazi cha Yusuf wametoka pia mitume. Kwa hiyo hichi kizazi cha Ibrahim kimebarikiwa kwa kutoa watu watukufu watukufu. Ndo Allah amezungumza huko, tumemtunukia Ibrahim, tumempa hiba Ibrahim. Akataja kwanza Ishaqa na Yaqub, kwa sababu kupitia hapa ndo kumeshuka huku chini tena watukufu wengi walioisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake, wahabna li Ibrahima waladan, tumempa hiba Ibrahim mtoto. Wa waladu waladihi au wa waladu waladin, tukampa na mjukuu, yani mtoto wa mtoto wake. Litakarra ainahu, ili jicho lake litulie, yani afarijike. Ameishi maisha marefu Nabii Ibrahim, kwenye ujana wake hakupata mtoto. Huyo mtoto wake wa kwanza kaja kumpata akiwa na umri wa miaka 90 na huko kama simia. Kwa hiyo watoto wa uzeeni wanakuwa wanapendeza sana, mtu anafarijika. Kapewa mtoto ndo huyo Ishaqa, Na akapewa mtoto kwa kupitia mwanawe ambaye ndo mjukuu ni Yaqub, ili afarijike, asijisikie mpweke, asijione hakuacha jina duniani. Litakharra ainuhu, ili jicho lake litulie, bibakai alaqibu, kwa kubakia jina lake. Yeye anaondoka kaacha jina huku nyuma, kizazi chake jina lake linaendelea. Kullan hadaina, wote hawa tuliowataja walikuwa ni watu wema waongofu. Mtoto huyu Ishaqa alikuwa mwema, na mjukuu ambaye ni mtoto wa mtoto alikuwa ni mwema. Tumewapa hidaya. Yani kullan minhuma, kila mmoja katika hawa wawili, arshadnahu, tulimuongoza ila sabili saadati, katika njia njema ya mafanikio. Wa atainahu nubuwata wal hikma, na wote hawa tuliwapa utume na uongozi, walikuwa ni viongozi kwa watu wao, kama alivyosema kwenye Suratul Anbiya, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tumewafanya kwenye mataifa yao, kwenye nchi zao ni viongozi, wanawaongoza watu wao kwa muongozo wetu. Ni viongozi, lakini walikuwa wanaongoza kwa mujibu wa kanuni za dini. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema, yadhkuru ta'ala, hapa anataja Allah mtukufu, annahu wahaba li Ibrahima Ishaqa ba'da an ta'ana fi sinni wa aisa min alwaladi. Allah anatuambia alimtunukia Ibrahimu mtoto anaitwa Ishaqa baada ya umri wake kusonga, shakuwa mzee tena. Wa aisa min alwaladi, na alikata tamaa kwamba yeye hatozaa tena, mkewe tasa na yeye keshazeeka, akakata tamaa, asema mimi ndo mie tu, nikiisha nimeisha. Mwisho, hatua za mwisho za kukata tamaa, Allah ndo akampa watoto. Wabushira binubuwatihi, na akabashiriwa Ibrahim kwamba huyu mtoto atakayempata naye atakuwa ni nabii kama yeye, atakuwa ni mtoto, sio mtoto tu mpumbavu, ni mtoto mwema, nabii. Wa bi anna lahu naslan wa aqiban, wa hadha akmalu fil bishara wa a'zamu fi ni'ma. Kaambiwa si kwamba utapata mtoto tu, utapata mtoto atakayekuwa ni nabii, na halafu kupitia nasabu ya mtoto huyu, kizazi cha mtoto huyu, watatoka wengi watakaokuwa watukufu, watakaokuwa ni wenye kushika hatamu ya uongozaji wa dini. Bishara hii aliyopewa inakuwa ni bishara iliyokamilika na ni bishara kubwa tukufu na neema kubwa katika neema za Allah alizomneemesha mja wake. Wakana hadha majazan, wakana hadha mujazatun li Ibrahim, hii inakuwa kama ni malipo Allah anamlipa mja wake Ibrahim, hina atazala qaumahu wa hajara min biladihim liibadati llahi, pale ambapo Ibrahim alifanya maamuzi ya kutengana na watu wake na akauhama mji wake ambapo ndipo alipozaliwa, alipokulia, na akafanya kazi zake za dawa hapo, lakini hatimaye aliamua kuhama mji huo na akaachana na watu wake baada ya kuamua kumtia motoni akiwa hai. Akasema, inni muhajirun ila rabbi sayahdini, mimi ninahama hapa mjini kwenu, sasa ninahakikisha hamuntaki. Katiwa motoni, wakiwemo na watu wa familia yake. Alipotoka katika huo moto baada ya wiki, ndo akafanya maamuzi, basi mimi hapa ninahama, ninatafuta mahala katika ardhi ya Allah nitakapopata salama ya kumwabudu Mola wangu bila ya bughdha. Alipofanya hivyo, Allah ndo akamtunukia neema hiyo. Fa'awadhahu Allahu, Allah akampa badala ya kule kuhama kwenye mji wake kunako watu wake, akajitenga sehemu mbali. Allah akamliwaza, badala ya kukosa watu wake, Allah akampa kizazi. Fa'awadhahu Allahu an qaumihi wa ashiratihi bil auladi salihin, Allah akampa badala ya kuondoka kwa watu wake na kuuacha mji wake, Allah akampa kizazi chema, akaanzisha miji yake huko tena. Ukaanzishwa mji wa Maka kwa kupitia mtoto wake wa kwanza Ismail, na ukaimarishwa mji wa Palestina kwa kupitia mtoto wake wa pili Ishaqa. Min sulbihi, watoto hawa wanatokana na mgongo wake mwenyewe, yani ni kizazi chake mwenyewe Ibrahim. Litaqarra bihim ainuhu, ili jicho lake litulie, aliwazike. Allah kamliwaza mja wake, kafanya kazi ya kutosha kwenye mazingira magumu, kapambana na machungu mengi, na mwisho akaamua pia maamuzi yenye machungu vile vile. Maana kulazimika mtu kuhama mji wake akasema hapakaliki, akaenda akajitenga, akaishi maisha mbali na watu waliowazoea kwao alikozaliwa. Basi hili ni jambo linalohitaji muhanga kweli kweli. Allah akamliwaza kwa kumpa kizazi chema. Wa Nuhan hadaina min qablu, pia na Nuhu tulimpa hidaya kama tulivyompa hidaya Ibrahim. Kabla ya Ibrahim tulimpa uongofu mja wetu Nuhu. Kachomeka Allah katikati habari ya Nuhu wakati tunazungumza kisa cha Ibrahim. Mwenye kusoma apate mazingatio, anaweza akajiuliza kwa nini Nuhu akawekwa hapa, inafanana fananaje? Nuhu naye kapitia machungu kama ambayo kapitia Ibrahim. Nabii Nuhu alayhi salam katumwa kwa watu wake, kakaa nao takriban miaka 1000 ya dawa. Allah anasimulia katika suratu Al-Ankabut, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, Nuhu tulimtuma kwa watu wake. Falabitha fihim alfasanatin illa 50 ama, akakaa nao katika mazingira ya kuwalingania miaka 1000. Yani arsalna, tumempa risala, ila qaumihi, afanyie kazi risala hiyo kwa watu wake. Falabitha fihim, akakaa katika kufanya kazi hiyo kwa watu wake, alfasanatin illa 50 ama, miaka 1000 kasoro 50, yani miaka 950 ya dawa. Fa akhadhahum tufan wa hum dhalimun, hakupata mafanikio, walimpinga watu wake mpaka Allah akawaangamiza kwa kughariki kwenye maji, hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Sasa Nuhu katishiwa kifo, akakimbilia kwa Mola wake kuomba msaada, akasema rabbi inni maghlubun fantasir. Mahala pengine karipoti akasema wa makaru makran kubara, Mola wangu hawa watu ulionituma kwao sasa hivi wamenipangia njama mbaya, sasa niko hatarini maisha yangu, mimi kwao nimeshakuwa shida, wanataka waniue. Wakasema rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nishashindwa, juhudi zote nishafanya, nimeshindwa, naomba uninusuru. Kwa hiyo na yeye alikuwa auawe kama ambavyo Ibrahim naye mwisho wake watu wake walimchoka, wakaona njia pekee ya kunusuru dini yao na miungu yao ni kumchoma moto, auawe. Lakini Nuhu kanusuriwa na Ibrahim kanusuriwa, katupwa kwenye moto, akakaa wiki nzima motoni, na katupwa motoni akiwa kafungwa kamba. Moto umeunguza kamba alizofungwa, lakini haukuunguza hata nywele za mwili wake. Yeye kabaki salama mpaka moto umeisha, kuni zimemaliza, akatoka anajikunguta kunguta majivu, huyo mzima anaenda zake. Uwezo wa Allah. Kwa hiyo kaweka hivi vitu kwa sababu ya mazingatio. Kazi waliopewa ni ngumu, lakini wameitendea haki, na hawa wote wanaitwa ulul azmi minar rusuli. Wa Nuhan hadaina min qablu, na Nuhu naye tulimpa mwongozo wetu kabla ya Ibrahim. Yani maana yake min qabli Ibrahim Kabla ya Ibrahim tulimpa Nuhu kazi hii, ujumbe wetu waufikishe kwa watu. Wa dhakara taala Nuhan, hapa Allah amemtaja Nuhu liannahu abul bashari thani, kwa sababu Nuhu ni baba wa pili wa wanadamu. Nuhu anaitwa abul bashari thani, ni baba wa pili wa wanadamu. Baba wa wanadamu wote ni Sayyiduna Adam alayhi salam. Kaumbwa yeye, kutokana na yeye ndo kikapatikana kizazi cha wanadamu. Wakati wa Nabii Nuhu Allah aliuangamiza ulimwengu mzima, yani ardhi yote ilifunikwa na maji. Kila kilichokuwepo juu ya ardhi kilipotea. Waliosalimika ni wale watu wachache waliomwamini Nuhu, alioambiwa aingie nao kwenye safina, pamoja na hao watu abebe na viumbe wote watakaowapata katika ardhi hii, dume na jike. Kazi kubwa ilikuwa kutafuta viumbe wote dume na jike, zibakie hizi ndo mbegu za kuanzia upya. Tuna restart sasa hivi hii dunia. Kwa hiyo wanadamu wote waliteketea kwa maji, wanyama wote waliteketea, ndege wote waliteketea, waliosalimika ni wale waliokuwemo kwenye safina. Kwa hiyo sisi tuliopo leo, ndo maana Allah anatuita dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Hawa watu walioujaza ulimwengu sasa hivi, ardhi inaambiwa sasa imezidiwa, population imekuwa kubwa. Hawa wote ni kizazi cha wale watu wachache tuliowabeba kwenye safina pamoja na Nuhu. Kwa hiyo kama kaanza tena kuzalisha viumbe upya, si wanadamu peke yao. Kwa hiyo Nuh alayhi salam anaitwa Abul Bashari Thani, baba wa pili wa wanadamu baada ya Adam ni Nuhu alayhi salam. Amemtaja hapa Nuhu Abul Bashari Thani, fadhakara sharafa anbiyai Ibrahim, fadhakara sharafa abnai Ibrahim. Allah ametaja sharaf, utukufu, ubora wa watoto wa Ibrahim. Thumma dhakara sharafa abai, halafu akataja sharaf ya baba yake Ibrahim. Yani Ibrahim anatokana na Nuhu, Ibrahim anatokana na Nuhu, lakini na yeye kutokana na yeye Allah atashusha kizazi chengine cha watukufu. Wa min dhurriyatihi, na katika kizazi cha Ibrahim sasa, katika kizazi cha Ibrahim Dauda wa Suleiman, yumo Daud na Suleiman, na Daudi ni baba na Suleiman ni mtoto wake Daudi. Hawa ni manabii katika Banu Israil, ni kizazi cha Ibrahim. Maana Israil ni huyu aliyetajwa wa pili hapo, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tumemtunukia Ibrahim Ishaqa na Yaqub. Huyu Yaqub ndo aliopewa lakabu ya Israil. Yaqub ndo Israil. Banu Israil ni kizazi au watoto wa Israil, watoto wa Yaqub. Kwa hiyo kwa kutoka kwa huyu Yaqub, descendants ya Yaqub, ambaye Yaqubu ni mjukuu wa Ibrahim, hapa pameshuka mitume wengi upande huo, na wote walikuwa wanatumwa kwa Banu Israil. Wa min dhurriyatihi, katika kizazi cha Ibrahim, Dauda wa Suleiman, kuna Daud na Suleiman, ai maana yake. Wa min dhurriyati Ibrahim, katika kizazi cha Ibrahim, haulai al-anbiya al-kiram, wako mitume watukufu kama hawa. Daud alikuwa amepewa vipaji vitatu vimechanganyika pamoja. Ni nadra mtu kupewa vitu mchanganyiko, neema kubwa kubwa mchanganyiko. Daudi alikuwa ni mtume na Daudi alikuwa ni nabii, alafu Daudi pia alikuwa ni mfalme. Ufalme ni nafasi ya kisiasa, utume ni nafasi ya kidini. Halafu pia pamoja na hayo, Daudi pia alikuwa ni tajiri, kapewa mali nyingi.
Alipoondoka Daudi akarithi mwanawe Suleiman. Vyote hivyo akapewa Suleiman, mfalme, mtume, halafu ni mfalme, mtume, halafu wanakuwa ni nabii, ndio hiyo mtume, halafu ni tajiri. Inaingia na ilmu humo, wamepewa elimu, wasomi sana, wasomi, matajiri, wafalme, mitume. Kwa hiyo katika kizazi cha Ibrahim tukaambiwa wamekuja watu ambao wamepewa heshima kubwa kama hizo, watu watukufu kama hao. Wabadaa taala bidhikri Dauda wa Suleiman. Allah ameanza kwa kumtaja Daudi na Suleiman, liannahuma jamaa almulku maa nubuwati. Hawa wamepewa mchanganyiko wa vipawa, wamepewa ufalme wakapewa na utume. Wa Suleiman ibn Daud, na huyu Suleimani ni mtoto wa Daudi. Fadhakara al-abu wal-ibn. Kwa hiyo hapa Allah ametaja baba na mtoto wake, kama ilivyokuwa Ishaqa na Yaqub, na Daudi na Suleiman ni baba na mtoto. Wa Ayuba wa Yusuf, katika watoto wa Ibrahim yumo Ayub na Yusuf, wote ni kizazi cha Ibrahim. Karanahuma, Allah na hawa amewaambatisha pamoja, kawataja pamoja, lishtirakihima fil imtihani wal balai, kwa sababu hawa wanashea maisha ya mitihani na misukosuko. Ni mitume, lakini maisha yao yamepita kwenye mitihani, misukosuko, shida. Tunajua habari ya Nabii Ayub, kapigwa mtihani wa maradhi kwa muda mrefu. Yusuf kapita kwenye misukosuko mingi mno, ndugu zake kwao wamemchukia, wakapanga wamuue. Mmoja akatoa rai, hapana, tusifanye mauaji, tumtumbukize kisimani. Hailo kumtumbukiza mtu kisimani dogo, sio kisima cha kata hapo, kisima kirefu. Wakaamua wamtie kisimani, wakamtia kisimani. Katoka kisimani kenda kuuzwa kama mtumwa, na ni mtu huru mwenye heshima yake na baba yake mtukufu, kauzwa kama mtumwa. Maisha alikonunuliwa yakawa mazuri. Allah akatia ilhamu kwa aliyemnunua, akampenda, akasema huyu tusimfanye mtumwa. Kamwambia mkewe, tukae naye kama mtoto wetu, si hatujapata mtoto huyu, anaelekea ni kijana mwerevu, atatufaa, atakuwa kama mwenetu. Imekuja kugeuka kesi, mama mlezi kampenda kimapenzi. Kesi ilipokuja kumzungukia akamtengenezea doka, wanasema unaona mtoto mkorofi huyu umeniletea hapa khabithi, anataka kunibaka. Iliposhtukiwa ishu yake, yeye ndo anataka kubaka, akamtupia mtoto, kakaa jela. Kesi ya udhalilishaji, kakaa jela Yusuf, kesi ya udhalilishaji kwa kusingiziwa tu. Kwa hiyo wametajwa pamoja kwa sababu ya kufanana fanana kwao, mazingira yao na maisha ya kazi ilikuwa ya misukosuko, akawaweka pamoja. Yote anapewa kama ni kiliwazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambiwa hii kazi, haya ndo mazingira yake, sio nyepesi, sio lele mama. Usione kazi ya Mungu basi itakuwa nyepesi, watu wataikubali tu, wataipenda. Hapana, ina shida. Kazi ndiyo ya Mungu unafanya, unawaelekeza watu kwenye haki, kwenye maslahi yao wenyewe wakiondoka hapa, lakini inakuwa ina changamoto zake. Hubaki salama, umesalimika na hayo makubwa makubwa, madogo madogo hayakuachi, ya shutuma, kupewa majina mabaya, bughudha hivi. Lakini hawa wengine wamepita mazingira magumu, ndio wanaambiwa hivyo. Kwa hiyo katika watoto wa Ibrahim kuna Ayub na Yusuf. Hawa wanashare katika ugumu wa kazi, mitihani yao kwenye kazi ni mikubwa zaidi. Qarranahuma, Allah amewaambatisha pamoja, lishtirakihima fil imtihani wal bala, kwa sababu wanashare mitihani migumu na mabalaa yaliyowakuta kwenye mazingira yao ya kazi ya utume. Wa Musa wa Harun, na hawa wakatajwa pamoja kwa sababu hawa ni ndugu na walifanya kazi ya utume pamoja. Musa alipopewa utume akaomba apewe msaidizi, akasema wa akhu Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Unanituma kwa Firauni, mi mtu mwenyewe si fasaha wa kusema, lakini ndugu yangu Haruni hapa akipresenti mada watu wanamuelewa. Ndugu yangu Harun ni fasaha zaidi wa kusema, naomba umshirikishe nami ili watu watufahamu. Akitoa yeye hutuba tofauti na ninavyotoa mimi, mwenzangu fasaha zaidi. Kampendelea ndugu yake ashirikishwe katika kazi, wawe pamoja. Huyu ana kipaji hichi na huyu ana kipaji hichi, wanashirikiana pamoja. Lakini mwingine kama mie na wewe, huyo usimchague, hafai hata pesa mbili, peke yangu tu ninatosha. Hapana, yeye kaomba apewe na mwenzake. Kwa hiyo Musa na Harun karanahuma, na hawa Allah amewaambatisha pamoja, lishtirakihima fil ukhuwa, hawa wanashirikiana kwenye undugu, ni ndugu already. Waqaddama Musa liannahu kalimullah, na amemtanguliza Musa kwa sababu ndiye aliyesemezwa na Allah. Hii nomination yeye ndo aliyekuwa nominee, kateuliwa yeye. Pendekezo la kupewa msaidizi amelitoa yeye. Kwa hiyo akapewa waziri kama alivyoomba. Wakadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Ibrahim ni mtu mwema, tumemlipa hivi. Lakini si kwa yeye tu, watu wema wote tunawafanyia hivi. Akifanya ihsani mtu tunamrejeshea ihsani. Allah anasema mithlu dhalika aljazai alkarim, mfano wa malipo makubwa muhimu matukufu kama haya, li Ibrahim, tuliyomlipa Ibrahim, najzi man kana muhsinan fi amalihi sadiqan fi imanihi, mtu yoyote ambaye anatenda matendo mazuri halafu akawa ni mkweli kwenye imani yake, tunamlipa neema zetu hapa hapa duniani, tunamfanyia ihsani kama yeye anavyofanya ihsani. Hal jazau lihsani ila lihsan, kuna malipo ya wema kama si wema. Kwa hiyo mtu yoyote akifanya wema kwa Mola wake, Mola wake naye humlipa wema hapa hapa duniani. Ndo anachozungumza hapo Allah. Wa Zakaria wa Yahya, katika kizazi cha Ibrahim yumo Zakaria na Yahya, na hawa ni mtu na mwanawe. Zakaria ndiye aliyemzaa Yahya. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa, na Isa na Ilyas. Sasa Yahya na Isa ni michezo yao mimoja, eji zao moja, na wote walikuwa ni mitume, wamefanya kazi pamoja kama walivyofanya kazi Musa na Harun, Ibrahim na Lut, basi na hawa walikuwa wamefanya kazi pamoja. Lakini Zakaria ni baba wa Yahya, baba mtume, na mtoto wake akawa ni mtume vile vile Yahya. Wa Isa wa Ilyasa, na Isa na Ilyas. Qarrana bainahum, na hawa Allah amewachanganya pamoja, ameambatisha pamoja kuwataja kwao, lishtirakihim fi zuhdi ashadid wal i'radi ani dunia. Hawa sifa yao ambayo wanafanana ni watu waliokuwa wazuhdi, waliipa nyongo dunia, hawakuwa na mapenzi na dunia kabisa. Wao ni dini, ibada na masala kama hayo. Hawa walikuwa na zuhdi ya hali ya juu, wal-i'radi ani dunia, dunia walikuwa wameipa mgongo, hawakuwa na haja ya mambo ya dunia kabisa. Maendeleo walikuwa wameyaweka kando, wao walikuwa wanataka maendeleo ya akhira yao. Kullum mina salihin, kwa ujumla wote tuliowataja hapa ni miongoni mwa waja wetu wema. Hawa waliopewa utajiri, ufalme, na hawa ambao waliikataa dunia, wote ni katika watu wema, wameperform vizuri upande wa Mola wao. Hawa waliopewa utajiri na ufalme hawakuwa na kibri, walikuwa wacha Mungu kweli kweli, waadilifu. Kullu min salihin, yani kullun alkamilina fi sulhi, walikuwa wamekamilika katika kutenda wema katika maisha yao ya duniani.
Wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Luta. Pia katika kizazi cha Ibrahim wamo hawa mitume ambao walitumwa kwa wana wa Israeli. Wa Ismail, Ismail sio katika waliotumwa kwa wana wa Israeli. Ismail sasa huyu ni mtoto wa kwanza wa Ibrahim alayhi salam. Nimesema Ibrahim kapata watoto wawili. Ismail kwa kupitia mke wake mdogo Hajar, ndo huyu katajwa kando kwa sababu hiyo descendancy iliyotajwa hapo mwanzo ni ya kupitia Ishaqa, mtoto wa pili wa Ibrahim. Huko ndo kumezaliwa mitume wengi kwa Ishaqa, kawabariki Allah. Kwa kupitia huyu mtoto wa kwanza Ismail, baada ya Ismail ndo kaja Mtume Muhammad, ndo descendants ya Ibrahim kwa kupitia mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo Ismail, Alyasa, Yunus na Lut hawa amewataja pamoja. Ismailu huwa ibnu Ibrahim, Ismail huyu ni mtoto wa Ibrahim. Wa Yunus ibnu Matta, na Yunus ibnu Matta, wa Lut ibn Harun, wa Lut ibn Haran, na Lut mtoto wa Haran, wa huwa ibnu akhi Ibrahim, huyu ni mtoto wa kaka yake Ibrahim. Huyu Lut ibn Haran huwa huyu ibnu akhi Ibrahim, ni mtoto wa ndugu wa Ibrahim. Kwa Ibrahim ni mwanawe, mtoto wa ndugu yake. Wa kullan faddalna ala alalamin, wote hawa katika zama walizoishi wao tuliwatukuza juu ya walimwengu wengine, walikuwa ni watu watukufu. Kullan min haulai, wote hawa almadhkurina tuliowataja hapa, fi hadhihi alaya, katika aya hii, faddalnahu, kila mmoja kati ya hawa tulimfadhilisha, binubuwati, kwa kumpa utume, ala alami asrihim, kwenye ulimwengu wa zama zao walizoishi. Wameishi zama tofauti, na kila mmoja katika hawa zama zake alikuwa ni mtume kwa watu wake. Wa min abaihim, heshima walionayo hawa pia Allah ameiweka kwa wazazi wao. Maana kwenye familia inawezekana baba kazaa watoto kama Yakubu kwa mfano, ana watoto wengi, wanaume tu 12, wanawake ndo hawakutajwa. Hasa watoto wake 12 wanaume, mmoja ni mtume Yusuf. Lakini baba ni mtukufu, na katika watoto wake wamo wema walioshikamana na dini, japokuwa na wakorofi walikuwepo waliofanya mischief. Lakini Allah asema kwa ujumla katika kizazi cha Ibrahim, hawa waliotajwa hapa na wazazi wao, wa min abaihim, na katika wazazi wao, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao, waliowazaa wao na waliozaliwa na hawa na waliowazaa hawa, wa ikhwanihim, na ndugu zao waliozaliwa pamoja. Yani baba, mtoto na ndugu waliokuwa katika zama za watu hawa, hadainahum, tuliwapa hidaya. Maana kama kuna nchi au mji una mtume, mtume ndo anakuwa answerable kwa watu wake, ndo kiongozi. Hata kama kuna watu hawapendi, wakorofi, lakini kama nchi ina sharia, sharia inachukua mkondo wake, kiongozi anafanya maamuzi. Kama wakati wa Suleiman au wakati wa Daudi walikuwa wana mahakama, ni mfalme. Kwa hiyo ana ala zote za uendeshaji nchi kisiasa. Kavunja mtu sharia, basi sharia inachukua mkondo wake. Kafanya mtu jinai, anaenda mahakamani. Kwa hiyo watu wanaoishi kwenye zama hizi, kwenye usimamizi huo, wanakuwa ni watu wema, kwa sababu ule usimamizi upo. Hata kama yupo mkorofi, anadhibitiwa. Kwa hiyo pahala panapoudhibiti, kwa ujumla pahala hapo panaitwa patukufu. Generally watu hawa ni watu wazuri, nidhamu yao inakubaliwa. Umefahamiana? Hawakosi wakorofi, lakini hawaonekani wakorofi kwa sababu ule usimamizi kwa ujumla wake ni usimamizi uliotukuka, mzuri.
Wanabeba jina jema. Kwa hiyo Allah akasema kwa ujumla wote hawa, wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim, wazazi wao, vizazi vyao na ndugu zao. Hadaina min abaihim, tumepeleka uongofu wetu kwa wazazi wao, wa dhurriyatihim, na kwa vizazi vyao, yani watoto wao, wa ikhwanihim, na ndugu zao waliokuwa nao pamoja. Jamaatin kathira, walikuwa ni watu wengi, population kubwa ya zama za mbalimbali walizoishi watu hawa. Wote tulikuwa tumewakirimu, tumewatukuza, tumewafadhilisha kwa kuwapa uongofu wetu. Kwa hiyo dini ndo ilikuwa inatawala. Hata kama wamo wakorofi hawakosekani, lakini dini ilikuwa ndiyo inayowatawala. Wajtabainahum, na tuliwateua kuwapa huo mwongozo wetu na kuwapelekea viongozi wetu mitume. Wajtabainahum, tuliwateua, wahadainahum, na tukawaongoza, ila sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Istafainahum, tumewachagua tukawateua, wahadainahum, tukawapelekea hidaya, yani tukawaongoza kwa mwongozo wetu, ila tariqi lhaqi, tukawapa njia ya haki ya maisha, almustaqim, iliyonyooka, alladhi la iwaja fihi, njia ambayo haikupinda. Dini ni mfumo wa maisha unaokubaliana na maumbile ya binadamu. Qala Ibn Abbas, na anasema Ibn Abbas, haulai al-anbiyai kulluhum, mitume wote hawa waliotajwa hapa, mudhafuna ila dhurriyati Ibrahim, wametegemezwa, yani wamo katika kizazi cha Ibrahim. Wote mitume waliotajwa hapa ni kizazi cha Ibrahim, wanatokana asili yao na Ibrahim. Wa in kana fihim, ijapokuwa wamo miongoni mwao, man la yalhaqahu au man la yalhaquhu, wamo ambao hawakukutana naye Ibrahim. Biwiladatin, kwa uzawa, hawakukutana kwenye uzawa, min qablu min qibali ummin wala abin, kwa upande wa mama wala wa baba, lakini wanatokana na Ibrahim. Dhalika hudallah, uongofu tuliowapa watu hao na wakaufanyia kazi kwenye dunia hii hii. Dhalika hudallah, huo ni uongofu wa Allah. Hawa ni manabii wamepewa vitabu wakawaongoza na kuwasimamia watu wao kwa mujibu wa muongozo wa vitabu hivyo. Dhalika hudallahi, huo ndo muongozo wa Allah au uongofu wa Allah. Yahdi bihi man yashau min ibadihi, kwa kupitia muongozo huo wa dini Allah humuongoza anayemtaka katika waja wake. Dhalika alhuda ila tariqi almustaqim, muongozo huu wa kuwaelekeza watu kwenye njia iliyonyooka, huwa hudallahi, huu ndo muongozo wa Allah. Yahdi bihi man arada min khalqihi, Allah humuongoza kwa dini iliyo ya sawasawa yule anayemtaka katika waja wake. Na anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe, akajua haki iko huku akaiendea, huyo Allah huwa anamtaka na humthibitisha. Walau ashraku, kama watu hawa wangekataa muongozo huo wakaamua kumshirikisha Allah, wasingebebwa tu kwa sababu watoto wa Ibrahimu au watoto wa nani. Kama na wao wangeukataa huo uongofu wakaamua kuchagua shirki, la habita anhum ma kanu yaamalun, hayo mazuri walioyafanya yangekuwa kazi ya bure. Lakini wao walimaintain kukaa kwenye hiyo njia iliyonyooka mpaka Allah karidhika nao, kawathibitisha kwamba hawa ni waongofu. Wangeukataa na yeye angewakataa. Kwa hiyo watu wa Maka wanaambiwa, kwa sababu wao wameukataa uongofu wa Ibrahim, wasifananishe naye, na Allah na yeye kawakataa kwa sababu wao hawamtaki. Wamejitengenezea masanamu, ndo wanasema miungu yao, wanaitwa kumwabudu Mungu wa kweli aliyewaumba, wanakataa kwa sababu ya shirki zao. Hasa na hao mnosema mmetokana nao, na wao wangefanya kosa kama mnalolifanya nyinyi, Allah angewakataa. Mema walioyafanya yangekuwa kazi ya bure. Yani lau ashraka haulai al-anbiya, lau hawa wanaoambiwa ni manabii wangefanya kosa la shirki, Maa fadlihim, pamoja na fadhila zao, utukufu, heshima waliopewa. Wa ului qadarihim, na cheo walichopewa cha juu, pamoja na cheo cha juu na fadhila. La batala amaluhum, amali zao zingebatilika kama wangeshirikisha. Fakaifa ghairuhum, inakuwaje wasiokuwa mitume? Kama hawa waliotukuzwa wangekosea kosa hilo, Allah angeliwakataa. Sembuse watu wengine wasiokuwa na heshima kama hizo, sio wateule, wakifanya shirki inakuwaje? Ulaika, hawa waliotajwa hapa, alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa, hawa ni watu kama nyinyi, lakini wao tuliwapa atainahum alkitaba, tuliwapa vitabu. Kama sisi tumepewa Qur'ani, ni kitabu cha Allah. Wao walipewa vitabu wakavitendea haki, wakayafanyia kazi yaliyomo vitabuni. Sisi tunachukua maagizo ya UN na maagizo ya bungeni, tunakotungiwa sharia zetu. Haya ya Allah tunamwachia mwenyewe, tunasema hayafanani na wakati wetu, yamepitwa na wakati. Hawa tuliwapa kitabu wal hukma, tukawapa na skills za uongozi, vipi waongoze jamii zao. Wanubuwa, na tumewapa unabii, utume. Waliishi kwa kuvitendea kazi hivyo vitu, waliuenzi utukufu waliopewa. An'amna alaihim, hawa ni watu ambao tuliwaneemesha biinzali lkutub as-samawiya, kwa kuwateremshia vitabu vyenye mwongozo kutoka mbinguni. Walhukma arrabbaniya, tukawapa na skill za uongozi unaotoka mbinguni pia. Allah kawaelekeza vipi kusimamia mambo yao ya kijamii. Wanubuwa warisala, tukawapa na unabii na risala, vyote ni vitu kutoka mbinguni. Waliishi kwa kuvifanyia kazi hivyo kwenye zama zao tofauti. Fa in yakfur biha haulai, ikiwa hawa watu wa sasa wanakataa kutumia hivyo vitu, faqad wakalna biha qauman, tumeshawawakilisha kutumia vitu hivyo watu wengine, laisu biha bikafirin, ambao hawa hawatokufuru. Watu wa kitabu for so long wanaendeshwa kwa mwongozo wa kitabu, kwa mwongozo wa dini, lakini hawajaridhika, wameikataa dini, wameviharibu vitabu, wamewakana mitume. Allah akaona huku hivi vitu havina haja tena, akauondoa utume kwenye taifa la Israel akaupeleka kwenye taifa jingine. Kajua huku utatendewa haki. Utume ukapelekwa kwa Waarabu, akapewa mtume Mwarabu Muhammad, kautendea haki, kaipigania dini, kaongoza kwa kitabu, kawaelekeza watu kwenye haki, akawaonyesha njia ya janna, peponi. Wale wamekataa. Kwa hiyo pamoja na kuwa wamelelewa kwa muda mrefu kwa mwongozo wa mbinguni, walipoukataa Allah akauondosha akauweka pengine ambapo utatendewa haki yake, utashukuriwa. Ndio maana ya kusema fa in yakfuru biha haulai, kama hawa watu ambao wanatokana na vizazi hivyo kwa muda mrefu watakataa kutumia hivyo ambavyo viliwapaisha wazazi wao vikawafanya wawe watukufu, faqad wakalna biha, tumewawakilisha kutumia mwongozo wa mbinguni, qauman, watu wengine, watu wengine ambao laisu biha bikafirin, wao hawatoukufuru. Kwa hiyo watu wamepewa kitabu Qur'ani, wakaishi kwa Qur'ani, wakaitendea haki Qur'ani, wakayafanyia kazi maagizo ya Qur'ani mpaka wakaondoka na shahada duniani. Yani fa in yakfur biayatina, ikiwa watazikufuru aya zetu, kufaru isrika ya Muhammad, hawa makafiri wa zama zako ewe Muhammad, wakikataa. Na makafiri waliomkufuru Muhammad wamo watu wa kitabu, hawakutaka utume wake, japokuwa wametabiriwa kwenye vitabu vyao na jina lake katajwa. Walipoona ndo huyu utume umepelekwa huku, wamemkataa. Wanahakika ndo yeye aliyetabiriwa, lakini wamemkataa. Kwa nini ikaondoshwa kwetu ikapelekwa huku? Sasa ikiwa watu makafiri wa zama zako Muhammad watakataa habari ya mwongozo uliotoka mbinguni, Faqad istahfadhnahu, faqad istahfadhnaha wastar'ainaha, tumewahifadhisha na tunawafanya waichunge. Rusulina, mitume wetu, wa anbiyaina na rusulina, mitume mursalin, wa anbiyaina, na mitume anbiya. Kama wanakataa, wanagoma watu kufata mafunzo ya manabii hao tuliowataja, kama walivyoyafanyia kazi, basi tunawapa watu wengine, tunawapa watu wengine ambao laisu biha bikafirin, wao hawatoikufuru hii haki, wataitendea haki yake. Ulaika alladhina hada Allahu, hawa waliotajwa hapa ndio watu ambao Allah kawaongoza, kaleta ule mwongozo wake, hawa wakaupokea na wakaufanyia kazi. Kwa hiyo wanahesabika ni waongofu, wamepewa mwongozo wakauchukua wakaufanyia kazi. Kwa hiyo ni watu walioongoka, maisha ya hidaya, maisha ya uongofu. Fatasa waqtadi bisiratihim, kwa hiyo iga na uongozeke na sera walioenda nayo, na wewe nenda nayo hivyo hivyo. Kama alivyoishi Ibrahim, na wewe ishi hivyo. Aliyoyafanyia kazi Ibrahim, na wewe yafanyie kazi vivyo hivyo. Na yale ambayo aliishi nayo Ibrahim yalirithiwa na waliotajwa hapa, walienda vile vile kama alivyoenda Ibrahim, na wewe fanya hivyo. Na Ibrahim naye katendea haki dini yake, lakini hakukubalika na watu wake. Lakini katika kizazi chake wako watu ambao waliitendea haki ile hidaya na wakapata sapoti, wakakubaliwa na walio wengi, na wakorofi hawakosi. Lakini kwa sababu usimamizi ni mzuri, inaangaliwa generally usimamizi mzuri wa wale walioitendea haki dini. Kwa hiyo iga uongofu wa watu hawa al-atra, ambao ni mzuri, uongofu mwema, kama walivyoenda nayo dini, na wewe nenda nayo vivyo hivyo. Kama walivyoyasimamia majukumu ya kijamii, na wewe yasimamie majukumu ya kijamii kwa mujibu wa mwongozo uliopewa. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa wahabna lahu, na tumemtunukia Ibrahim Ishaqa wa Yaqub, Ishaqa ambaye ni mwanawe na Yaqubu mjukuu wake. Kullan hadaina, wote tuliwapa mwongozo wakati wa uhai wao, wakautumia kuwaongozea watu wao. Wa Nuhan hadaina min qablu, na Nuhu kabla ya Ibrahim tulimpa hidaya vivyo hivyo, akaitumia kwa watu wake. Wa min dhurriyatihi, na katika kizazi chake Ibrahim, Dauda wa Suleiman, kuna Daudi na Suleiman, wa Ayuba wa Yusufa, na Ayubu na Yusuf, wa Musa wa Harun, na Musa na Harun, wametajwa pea pea. Wakadhalika najzi almuhsinin, haya ni malipo tumemlipa Ibrahim kwa wema wake, na hakulipa Ibrahim tu, kama hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema wote. Ukitenda vyema Allah anakulipa kuanzia hapa hapa duniani kwa mujibu wa wema wako, mchango wako katika kufanikisha kazi zake Allah, basi anakulipa hapa hapa duniani, na huko unakokwenda unakuta malipo yako mazuri zaidi. Wa Zakaria wa Yahya, na katika kizazi chake Ibrahim kuna Zakaria na Yahya, wa Isa wa Ilyas, na Isa na Ilyas. Kullu min salihin, hawa wote ni katika watu wema. Wa Ismaila wa Lyasa wa Yunus wa Luta, na Ismail na Lyasa na Yunus na Lut. Wa kullan faddalna ala alalamin, wote hawa tumewafadhilisha juu ya walimwengu wa zama zao. Wa min abaihim wa dhurriyatihim, na katika wazazi wao na vizazi vyao. Wa ikhwanihim, na ndugu zao. Wajtabainahum, kwenye zama zao watu hawa tuliwateua. Wahadainahum ila sirati mustaqim, tumewachagua na kuwaongoza kwenye njia iliyonyooka. Waliishi maisha ya dini. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, huu ni uongofu wa Allah, humuongoza kwao anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake.
Walau ashraku, kama na hawa wangeshirikisha, wasingeonewa haya kwa sababu wa utukufu waliopewa. La habita anhum ma kanu ya'malun, yangeporomoka mazuri walioyafanya, yasingewanufaisha akhera. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa, hawa ni watu tuliowapa kitabu, tumewapa uongozi na tukawapa utume. Fa in yakfur biha haulai, kama watu wako hawa wanakufuru, wanaikataa hiyo dini, faqad wakalna biha qauman, tumewawakilishia watu wengine, laisu biha bikafirin, hao hawatoikufuru, wataitendea haki. Ulaika alladhina hada Allahu, hawa ni watu ambao Allah kawapa hidaya wakaitumia. Fabihudahu muqtadi, kwa hiyo na wewe iga mbinu walizoenda nazo, waige walimopita. Qul la as'alukum alayhi ajra, waambie mimi sikutakini malipo kwa kuingia kwenye hii dini. Kwa nini iwe uzito kwenu kuingia kwenye dini? In huwa illa dhikra lilalamin. Aya hii tutakuja kuondokea nayo darsa ya kesho inshallah. Tutaishia hapo ya 89, 90 tutakuja kuanzia kesho. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.